Unajua album bana, ku create album sio kidogo, kwa sababu wazo la kutengeneza album nililipata since last year, lakini nilikuwa niko busy natengeneza international collaborations, rekodi, lakini siku ninavyozidi kwenda mazuri yanazidi kumiminika tu. Ni unaona kabisa nchi yetu inatoka hapa inaenda sehemu, kuna vitu vinafanyika, natakiwa watu wavijue. Unajua leo hii mtu ambaye yuko Shinyanga huko anaweza akasikia tu bana, anaona tu let's say anaweza akasikia tu bana, unajua kuna daraja la, kuna maendeleo fulani, kuna kitu fulani kimefanyika, kuna sio AGCR ishaanza kufanya kazi, sio airport pako hivi, huko kuna hichi na hichi. Hajui vimefanyika fanyikaje, hajawahi kuviona. Kwa hiyo ukivizungumzia na ukikaweka kwenye picha, watu wanaona. Na leo hii sio vijana wengi sana ambao wanakaa na kutazama taarifa ya habari. Hivi ndio wapo wanaotazama taarifa ya habari. Lakini leo hii ukisikia Harmonize bana ameachia ngoma, wanatusupport, wanajua sisi ni, as I said, that's my generation. Lazima watakuwa wa kwanza kwenda kutizama. Kwa hiyo kwa nini situmie nafasi hiyo kuonyesha mazuri ambayo anafanya? Kwa nini situmie nafasi hiyo kuzungumza kwa kiasi gani Samia Hassan Suluhu halali anapambana huko na huko tufanye tuwe sehemu salama, au tuvuke na tutimize malengo yetu ambayo tumejiwekea kama taifa. Kwa hiyo nimeona kwamba okay, nikatumia kuanzia January nikaanza ku create calling producers, wapigaji, wapiga vyombo, musicians, kaa chini timu yangu, pigie huyu namhitaji huyu, nataka hapa pawe hivi, nataka hichi kipigwe hivi, engineers ambao watu watakuja kumix. So imenitake muda mwingi sana ku create na kufanya kuhakikisha kwamba album imekamilika, lakini pia kuwapa watu sikio, wimbo utoa hichi, rekebisha hichi, hichi fanya hichi, fanya hichi. Na kiukweli kabisa sijutii huo muda wangu ambao nimeutumia, na sitokuja kujutia, kwa sababu mimi naamini naenda kuandika kitabu cha Samia Hassan Suluhu kwa upande wa burudani kitaishi hapo milele, kwa sababu this is lifetime music.